Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Nimeona kitu kimoja ambacho kinajitengeneza kwenye image yangu ni kwamba pale ambapo mechi inaenda kuanza, wachezaji wa CR Belouizdad sasa wanaona mashabiki wako na bleach, lakini pia naona wachezaji wako na bleach. Wanajiuliza hiki ni nini ambacho hawa watu leo wanacho. Hivi inaweza kutengeneza image gani kwa wageni pia kwenye mchezo husika huu?
Yes, jambo la kwanza Babu Ali, CR Belouizdad watakwenda kupata pressure ya nje ya uwanja. Kati ya mbinu za kuweza kufanikiwa kwenye mpira wa Afrika ni moja kitu ambacho cha kuzingatia kweli kweli ni nje ya uwanja. Nje ya uwanja utakwenda kuwamaliza vipi wapinzani? Ndio Young Africans kitu ambacho wamekifanya. Kwa hiyo kwa wachezaji wa CR Belouizdad wakiwasili Benjamin Mkapa, kuanzia leo walivyokuwa wanafanya mazoezi, tumeona alikuwa anashangaa kweli kweli baadhi ya watu kuona wameweza kupaka bleach. Kwa hiyo ni surprise kwa upande wao, lakini pia watajishangaza kwa kiasi kikubwa zaidi kwa namna gani ambavyo wachezaji pamoja na mashabiki wengi wa soka wameweza kupaka bleach. Watakuwa na maswali ya kujiuliza, je, hii nchi ndio mtindo wao au je imekuwaje? Na imani kwamba kuna vyombo vya habari na wao wanatazama kwamba namna gani ambavyo Young Africans wameweza kuwa na game approach nzuri nje ya uwanja, hususan kwa mashabiki na wachezaji kuweza kupaka bleach. Kwa hiyo so far hiyo pia ina faida kubwa kwa kiasi kikubwa kwamba Young Africans watakuwa wamefaidika kwenye upande wa ubunifu, lakini pia inakwenda kutoa funzo sasa CAF barani Afrika. Yanga pia hii ni rekodi ambayo wanakwenda kuitengeneza bila shaka. Kama ambavyo unafahamu mchezo ni wa CAF, viongozi mbalimbali wa CAF watakuwepo kuona namna gani ambavyo watakwenda kusimamia mchezo huu. Kwa hiyo pia ni fursa ambayo Young Africans inatengeneza kwa soka letu la Tanzania kwenye bara la Afrika, kuona namna gani ambavyo mashabiki wanaitikia wito wa viongozi wa soka pale endapo wanahitaji kitu fulani kiweze kufanyika. Kwa hiyo hii kwenye fans engagement Young Africans watakuwa wamepata tiki kwamba wana ushawishi mkubwa zaidi kuwashawishi mashabiki wao kufanya chochote kile ambacho wamekifanya. Tulishuhudia Max Day watu walichomekea, watu wameitikia. Tumeshuhudia Key Day watu waliweza kwenda na funguo na vinjunga, watu kweli mwitikio wameitikia. Tumeona Baka Day watu wakaenda na misuli na kanzu, watu kweli wameitikia. Hii Pacome Day watu walikuwa wanajiuliza, je, watu wataweka brichi? Lakini tumeshuhudia Young Africans lika tofauti tofauti, wazee, lakini dini tofauti tofauti, makabila tofauti tofauti wameitikia kuweza kupaka bleach.
Watu wameweka kweli mpaka wazee.
Kwa hiyo hii inatengeneza tafsiri gani kwamba Tanzania tuna mashabiki wa soka kweli kweli, washabiki ambao wapenda soka kweli kweli. Na kitu ambacho CAF atakwenda kuchukua si Young Africans, watachukua Tanzania. Yaani Young Africans ipo Tanzania. Kwa hiyo sifa si Young Africans peke yake, bali Tanzania kiujumla tunakwenda kupata hii sifa kwenye soka kwamba sisi tunapenda football kweli kweli. Babu Ali.
Yes, kama naona ile image au picha za CAF baada labda ikitokea Dar es Salaam Young Africans ikashinda, zile picha za wachezaji pamoja na mashabiki, tunajua CAF comment nyingi wanazipatia wapi. Then hiyo siku ya Pacome Day itavyokuwa watu wamepaka bleach. Naona page za CAF pale ambapo zitakuwa zimechafuka bleach nazo.
Yes, Babu Ali. So kuchafuka so kuchafuka ndapo Young Africans imeshinda. Hata Young Africans bahati mbaya ikitokea wameweza kufungwa, pasina shaka bado picha zitaendelea kutrend kwa sababu ni kitu ambacho ni cha utofauti kwa kiasi kikubwa hususani kwenye soka bara Afrika. Tumeshuhudia mashabiki ambao inasemekana kwamba ni mashabiki bora zaidi wa Wydad Casablanca, huenda hawajawahi kufanya kitu kama ambacho Young Africans hiki wamekwenda kufanya. Kwa hiyo pia ni jambo ambalo zuri Young Africans watakwenda kulipata, haijalishi matokeo yatakuwaje, lakini bado sifa itaendelea kuwa pale pale kwa sababu mashabiki wameitikia wito wa uongozi wao.
Sasa.
Lakini kitu kingine Babu Ali cha kuongezea katika mchezo wa kesho, tumeona idadi ya ticket, watu Walikuwa wanatarajia bwana, kama kwenye michezo ya nyuma, mpaka sasa hivi tiketi zimetamatika, tiketi zimeisha, tiketi zimenunuliwa kwa kiasi kikubwa zaidi. Lakini mpaka hivi sasa Young Africans kupitia kwenye mitandao ya kijamii tumeona Royal ticket sold out pamoja na VIP A sold out, ambao leo tiketi ilikuwa ni shilingi 200,000 za Kitanzania, ambao utakwenda kupata huduma za VIP, usafiri kutoka Jangwani makao makuu ya Young Africans mpaka uwanjani pamoja na escort, na kutoka uwanjani mechi kisha mpaka Jangwani. Kwa hiyo na viburudisho mbalimbali ambavyo vinapatikana pale Benjamin Mkapa pamoja na VIP A zimekwenda kuisha. Changamoto mzunguko VIP B na VIP C, ambao VIP B ilikuwa ni shilingi 20,000, VIP C shilingi 10,000, mzunguko shilingi 5,000 za Kitanzania.
Shilingi 5,000.
Kwa hiyo so far na imani kwamba Young Africans kwa kiasi kikubwa bado mauzo yako chini kwenye mchezo huu hapa, huenda kuhusiana kiwango cha fedha ambacho kimewekwa au huenda kulingana na Young Africans bosi wao aliwazoesha kuweza kuwanunulia tiketi mashabiki wakajitokeza kwa wingi, lakini so far bado kwa mwenendo huu ambao Young Africans tayari wamebakiza VIP B, C pamoja na mzunguko. So far mpaka kesho huenda Young Africans watakwenda kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni jambo ambalo na imani kwamba litawezekana kwa sababu bado mwitikio unakuwa ni mkubwa zaidi, na hususani kesho ni siku ambayo baadhi yao ni mapumziko, ni siku ya Jumamosi, weekend kesho.
Weekend kesho.
Kwa huenda watu wengi wakajitokeza kwa sababu weekend huenda walikuwa busy na majukumu ya kazi kwenye siku hizi za kazi, na ndio maana hakupata fursa ya kwenda kununua ticket. Lakini bila shaka Babu Ali, kulingana na mahitaji ya mchezo husika, naamini kwamba Young Africans watakwenda kujaza uwanja kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na huenda robo tatu ya mashabiki wakiwa na bleach kwenye nywele zao.
Sasa
Kwa hiyo pia ni aina yake. Nahisi appearance ya Benjamin Mkapa kesho itakuwa ni aina yake Babu Ali, full house Benjamin Mkapa
mwananchi, vipi, umeshapaka bleach kwa nafasi yako? Lakini pia kesho vipi, unaibuka na mtoko gani? Na pia kesho una kipi ambacho unaweza ukifanya tofauti? Unajua kesho ni matukio ambayo yawezekana ukatrend picha za mitandao ya kijamii, lakini pia CAF kule wanaposti pia mashabiki ile vibe yao. Basi pointi ya msingi, endelea kuwa nasi kwa matukio yote kuanzia leo hii mpaka kesho kupitia hapa J&R Mtita TV, lakini pia subscribe hapo chini ili uwe number 1 kupata update zetu kila ambapo tutapokuwa live tunakuletea matukio haya.
kabisa.
Mimi naitwa Babu Ali, niko na mwenzangu Clinton Epima, kila kitu kimezingatiwa, kipo under control.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.